Kwenye kujieleza kwangu naweza nikakosea neno dogo sana likaleta taharuki baina yangu mimi na watu tofauti tofauti, au hata uongozi wangu wa zamani.
Yeah.
Kwa hiyo sitamani niwe nazungumzia sana mambo ya kutoka sio na nini.
Bana, mimi naitwa Ali Adabu 13. Of course hapa 69 Mediatz tupata wasaa kupiga story na Mbosso. Kwanza hongera Mbosso kwa kupigana na tatizo la moyo mpaka sasa hivi uko fresh.
Asante sana.
Lakini pia hongera kwa kuwa msanii ambaye unajitegemea mwenyewe, haupo tena WCB, right?
Asante sana.
Hivi unajisikiaje sasa hivi kutokuwa msanii wa WCB na kujitegemea? Kuna utofauti wowote WCB na kuwa unajitegemea peke yako?
Amna, ni sawa sawa tu. Ni sawa sawa.
Kwa kipi kinakosekana sasa hivi labda kule kuwa unakipata?
Hakuna kinachokosekana, ni vile vile tu sababu mimi ni Mbosso. Utofauti nilikuwa chini ya usimamizi wa management, sasa hivi niko mwenyewe kama mwenyewe.
Okay. Bana, leo tumeshuhudia moja ya kati ya shows bora kabisa za Mbosso Khan tangu atoke kule, sasa hivi akijitegemea mwenyewe na kufanya show bora kabisa. Tulishuhudia ya CCM, ulifanya vizuri, lakini this time leo umeperform mpaka ngoma ambazo uliwahi kufanya na Yamoto Band. Hivi siri iko wapi kwanza? Kwa nini kipindi kidogo perform sasa hivi umekuja kuperform na watu wameimba nao?
Nilikuwa na perform, wewe ulikuwa fuatilia tu. Mimi nyimbo za Yamoto nilikuwa nazimba hata kwenye Wasafi Festival nazimba. Nazimba kokote kwa sababu nina haki ya kuimba. Mimi ni msanii niliokuwa Yamoto Band. Kwa msanii wote wa Yamoto Band ana haki ya kuimba.
Umeimba ngoma ngapi leo?
19, kwa sababu nilitakiwa niimbe, playlist yangu ilikuwa ya nyimbo 35, nikaomba nipunguze nyimbo 15. Nikatoa zikabaki nyimbo 20. Kwenye kuperform pia nikaambiwa muda umeisha sana, nikatakiwa nipunguze.
35. Na pumzi hiyo hiyo ambayo unamuona Mbosso huyo hapo.
Fresh. Tumeona tumeondoka hapo 2 hours tumeperform. Sio mchezo.
Okay. Sawa. Mbosso Khan bwana, sasa hivi kuna wimbi la wasanii ambao walikuwa kwenye lebo zao sasa hivi wanatoka. Wewe ni mmoja wapo. Labda inakuwa ni nini ambacho kinasababisha wasanii kuto kuwepo kwenye lebo zao? Sio kwa ubaya, lakini japo faida ambayo labda nyinyi mna.
Mimi sitamani nizungumzie hayo mambo ya kutoka sijui nini. Unajua we kakangu, we mwandishi, mi msanii.
Yeah.
Nimechagua kufanya muziki wangu kwenye njia nzuri ambayo haitakuwa na mushkeli na mtu yoyote.
Okay.
Hii ni interview ambayo inaenda kuonekana na watu zaidi ya milioni 1.
Okay. Yeah.
Mabilioni ya watu wanaenda kuangalia. Kutokana na aina ya swali unaniuliza, kwenye kujieleza kwangu naweza nikakosea neno dogo sana likaleta taharuki baina yangu mimi na watu tofauti tofauti, au hata uongozi wangu wa zamani.
Yeah.
Kwa hiyo sitamani niwe nazungumzia sana mambo ya kutoka sio na nini. Tumefanya show Kili wamenileta huko takriban miaka 5 6 sijawahi kuja Moshi.
Okay.
Nimekuja, watu wamenipokea vizuri.
Yeah.
Audience umeona nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho wanaimba vizuri. Natamani sana niwe nazungumzia vitu kama hivyo. Natamani siku moja niwaite muone mipango yangu, mnisupport kwenye hiyo njia.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu tukiwa tunavizungumza sana, kuna siku vitaleta chuki.
Vita.
Naogopa sana hicho kitu, sitaki kuwa na chuki na mtu.
Okay. Yeah. Sawa.
Asante sana.
Nimekuelewa sana kuhusiana na swala umesema kwamba kuna vitu vinaleta chuki baadaye. Kwa hiyo umesema tuzungumzie kuhusu muziki wako. Sasa muziki wako Mbosso si ndio ambacho kinachokufanya wewe unakula ugali, si ndio?
Sahihi.
Eh? Na mashabiki si ndio wanakupokea tangu kipindi hiko cha Yamoto Band?
Ndio. Ndio.
Sasa mashabiki ndio wanatuma sisi. Bwana muulize Mbosso kitu fulani kwenye comments na nini.
No, kwa sababu gani? Umeona maswali ya kuelezea kuhusu kutoka, kutoka, kutoka.
Yeah.
Nishaulizwa na nishajibu mengi kila sehemu yapo. Kwa the more mtu hawezi kuona kama interview ya leo. Anaona Mbosso jamani kila siku anaelezea mambo ya kutoka tu. Ndio maana nikarudi pale pale kwamba sasa hivi kwa sababu nishaliongea sana, naweza nikakosea neno moja. Mimi mama yangu aliniambiaga, umeona muogo, ukiita mara nyingi muogo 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 utasema mpogo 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 mpogo. Hata neno kuku unaweza kusema kuku kuku kuku, mwisho akaanza kusema fyuku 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 fyuku. Kwa hiyo the more unavyolirudia neno mara nyingi ndio the more unakaribia kulikosea.
Yeah. Okay.
Naogopa kukosea.
Yeah.
Asante.
Sawa. Tegemee kuoa hivi karibuni?
Hapana. Hapana.
Moja kati ya maswali ambayo umejibu haraka sana, sijafikiria kama
Hilo la kuoa, na vitu vingi kweli vya kufanya, kuoa si hapana.
kwa nini?
Kuoa kunahitaji utayari wa nafsi, ujana nao, maana unajua tena vijana sisi.
Okay.
Kunahitaji utayari wa nafsi, mtu sahihi wa kumuoa.
Yeah.
So mi bado ningepata mtu sahihi wa kumuoa inshallah nitamuoa.
Okay. Sawa Mbosso Khan, kwa kumalizia tu, mimi huwa nafanya challenge kwa kila msanii ambaye nikimaliza naye. Huwa na list ya wasanii, wewe utasema tu mtu fulani, kwenye mtu fulani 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 abaki.
Mfano
Mfano labda nakutajia Mbosso Khan na Mbosso Mshedede, nani abaki? Mfano yani kama hivi.
Sawa.
Ehe. Tunaanza Dayo Mario.
Wote wabaki hao. Hao wanangu sana da. Dayo na Mario, hapana, hao wanangu hao. Kwa da siwezi kumtoa yoyote hapo yani. Wanataka tukuta siwezi.
Rayvanny Harmonize.
Wote wabaki hao, hao mablaza. Yani lazima wabaki wote.
Alikiba Diamond Platnumz.
Hao wote wabaki, hao wote wabaki.
Mbosso anazingua.
Hao watu wabaki, lakini kwa sababu nitatakiwa nivutie kwenye kali yangu, nitasema Diamond abaki kwa sababu ndio alonitengeneza kwa namna moja au nyingine kwa hapa.
Okay.
Alikiba ni brother na mheshimu, amefanya muziki wake, amekuza industry, ameheshimika, ametengeneza ukubwa wake.
Okay.
Ni brother.
Mbosso na Yami.
Mbosso na Yami. Yami abaki, Mbosso atoki. Bwana asante sana.
Da, noma sana. Hongera sana. Mara mwisho umeongea na Aslay lini?
Hatuongei sana kama kuchati. Tumechati kama siku 5 nyuma au wiki.
Yeah.
Inafika hivyo.
Mimi nilikuwa najua labda kuna utaratibu wa kuongea na wasanii kwenda kuperform ngoma zao jukwaani. Sijui lakini.
Yeah, of course, yeah, of course. Kuna baadhi ya wasanii niliongea nao.
Okay.
Umeona nyimbo ambazo nimezimba hapo. Mfano nimeimba nyimbo ya Blaza Chege, ya Barnaba, ya Aslay, za Diamond.
Yeah. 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 Yes.
Hao ni watu ambao yani nimepata baraka zao yani kuimba.
Familia. Nice.
Na sikutaka kuleta usera, niliwaomba kama nitakuwa naziimba hivi. Diamond kusema kweli sijamuomba. Kwa sababu tunamuona Blaza hawezi kunizuia.
Yeah.
Na mara nyingi nafanyaga hivyo kwenye show zangu za live. Lakini Aslay nilimpigia, niliongeaga naye tangu kipindi cha festival. Napenda kufanya reggae.
Yeah.
Na moja ya plani yangu mwaka huu nitafanya wimbo mmoja wa reggae ili niwe napata show ya reggae.
Time, yeah. Nice. Hongera sana.
Asante sana.
Umeondoka WCB ambako ndo tulikuwa tunaenda kudiscuss nao ili tukupate. Sasa hivi kumpata Mbosso inaweza ikawa tunahitaji digits za ngapi ngapi?
Kuna utaratibu tu. Ukiongea vizuri na mimi mbona vitu vinawezekana?
Kwa performance ya type pia.
Inategemea, sasa mimi nafanya live band, nafanya playback. Kuna baadhi ya shows zinahitaji playback, kuna baadhi ya show zinahitaji live band.
Nice. Eh bana, kwenye stage umeonekana umeumizwa sana na mapenzi kakangu, pole sana. Relationship status yako ya sasa iko vipi?
Sasa hivi na enjoy.
Umejipata?
Sasa hivi nimejipata.
Haugombani wewe sasa ndo una V8. Unagombana na wenye Lexus.
Halo, sasa hivi niache.
Eh?
Sasa hivi nimejipata.
Hongera sana.
Asante sana.
Watu wengi pia walikuwa wana doubt na show yako labda kwa sababu walikuwa wamekuona umetoka kwenye matibabu ya moyo nini.
Ulipo.
Performance yako ya masaa mawili imeprove kwamba you are so okay.
Yeah, kabisa kabisa.
Hongera sana.
Mimi nilikuwa natamani kuendelea, unajua nilipewa lisali moja.
Ila umefanya mawili.
Niliambiwa niimbe lisali moja. Nimeimba mawili kwa sababu bado kila nikitaka kuondoka watu wanataka.
Watu wanadai.
Unajua mimi nilikuwa natakiwa nimalize tangu kule mwanzoni kabisa. Lakini kila nikitaka kuondoka naona hapa nikiondoka napigwa hapa.
Unaona
Kwa hiyo imebidi tu push push na nyimbo zangu leo playlist ilikuwa nyimbo 35.
Bwana.
Ndio nilikuwa naziimba leo. Kwa hiyo tumepunguza nyimbo 15, kwa hiyo tumeimba nyimbo 20. Na 20 tumeishia nyimbo ya 18, 19.
Bwana asijaisha
Hiyo ya 20 hatujaimba, ilikuwa Mungu atusamee.
bwana.
Kwa sababu nilikuwa naambiwa muda
Na tunapendana pia, sijaisikia ukiichapa pia.
Tunapendana nimeimba, ila kupenda ndo sijaimba.
Kupenda, I mean, kupenda hujaichapa pia.
Yes.
Anyways, hongera sana. Kama kuna chochote unatamani kumalizia, mimi nikuache ukapumzike my brother.
Mimi nashukuru Moshi wametupokea vizuri. Nashukuru.
Yeah. Booking za Mbosso sasa hivi zinafanywaje?
Wewe si mwanao mtupisi, basi sio mbaya.
Umemalizana naye? Basi limeisha.
Poa.
Appreciate. Bwana, endelea kuisikiliza.
Sasa Mbosso akiwa anaelekea ndani this time.